E bwana, kuna kitu kipya ambacho sasa hivi kina trend kwenye social media, au sio? Hiki kitu kinamhusu AUNTEZEKIEL, rafiki kikindakindaki wa Wema Sepetu, lakini pia na msanii Kusa.
Hivi AUNTEZEKIEL kweli wamesharudiana na Wema Sepetu? Unali urafiki wao umerudi?
Urafiki wao upo, lakini sio ile indeed.
Sema unajua iko hivyo kwamba hawa watu urafiki wao ulivunjika na sasa hivi kurudi kwao huku yani bado haijawa kama pale awali.
Ndio kwenye ile zile enzi za kamoyo, yani kanakuwa kama kana unajua
Lakini yote na yote, yote ni mema jamani. AUNTEZEKIEL pamoja na Kusa naona wamekaa wameamua kufanya jambo la heri, na hatufahamu kwamba ni ndoa kweli au ni makikikiki tu ya wasanii na nini.
Ndio.
Tunajua tena mambo. Kwa hiyo bado tuko katikati, lakini kwa jinsi ambavyo inaonekana kulikuwa ni swala kama la ndoa hivi.
Ndio.
Unaona bwana, so hatuwezi tukawathibitishia kwamba ni kweli au sio kweli, lakini eleweni kwamba jana bwana kulikuwa na kitu kama ndoa. So endapo itafahamika ni ndoa, maana yake itakuwa ni ndoa. Endapo itafahamika sio ndoa, basi msije mkasema tuliwadanganya, tumewaweka njia panda. Ubuyu mwingine mtaufuatilia wenyewe. Swala ni mavazi kama mnavyoyaona, na tutaenda kuwasomea pia maoni ya watu walisema nini baada ya haya mavazi kuwa amenani. By the way ni kwamba AUNTEZEKIEL baada ya kupata mtoto alikuwa anafanyiwa interview na akawa anazungumza, alikuwa anauliza bwana, vipi mtafunga ndoa na Kusa au nini? Akasema by the way hata babake na mamake si watu ambao walifunga ndoa, japokuwa mpaka wamezaliwa wao na wakubwa wake na nani, hadi sasa hivi wanaishi wanakaribia kuzeeshana, lakini hawajawahi kufunga ndoa.
Yeah.
Na anasema hata dada yake pia ni mtu ambaye nadhani alisema hivyo pia kwamba hata dada yake ana hadi sasa hivi hajafunga ndoa japokuwa na mwanaume wake. So hata yeye akasema ndoa kwake haichukulii kama ni jambo kubwa kivile, swala ni upendo uwepo kati yake pamoja na mwanaume wake.
La msingi kiasi.
Japokuwa kidini na imani unaambiwa kwamba unatakiwa uhalalishe ili msiendelee kuzini, kwa sababu kinachofanyika bila Mungu kupitisha baraka manake kunakuwa ni uzinifu unaendelea pale, au sio? Kwa hiyo ni jambo la heri. Sasa wenda wamekaa chini wakaona bwana, kwa nini tuendelee kuzini? Na inavyoonekana nali huyu alivyosema huyu AUNTEZEKIEL ni kwamba anataka kumzawadia tena Kusa mtoto mwingine. Unaona wafike watoto wawili. Kwa hiyo manake wakaona nahisi sisi tutazeeshana. Kwa hiyo wacha tu tuhalalishe moja kwa moja.
Kwa maana yake amekubali kwamba bwana yule mmoja bana
Yani hapa moja kwa moja hawa tunaweza tukasema huenda ikawa
mume na mke baadaye.
wakazeeshana. Sasa hivi huenda kuwa na mume na mke wameshakuwa, lakini wakazeeshana. Kwamba mmoja asitoke tena kwa mwingine.
Unajua huyu ni mama Kuki, au sio? Ana mtoto Kuki, au sio? Lakini ana mtoto tena huyu wa Kusa, au sio?
Wakusa.
Kwa hiyo maana yake hapa anataka kumuongeza mwingine wa Kusa.
Na sasa hivi tena nataka tena kumpa tena Kusa mwingine.
Kwa hiyo Kusa atakuwa na watoto wangapi? Wawili.
Watatu. Watakuwa watu
Jumla atakuwa na watoto watatu, lakini wa Kusa watakuwa wawili. Hapo hapo watakuwa kweli familia itakuwa kubwa hiyo.
hatari hiyo. Huyu hapa anasema kwamba hatimaye AUNTEZEKIEL na Kusa wamefunga pingu za maisha. Wadaku bwana wanakurupukaga tu.
Moja kwa moja kuthibitisha.
Yeah.
Alafu hii trend ya mastaa hawa ambao waamini wa Bongo Movie kuolewa na vijana ambao ni wadogo kiumri. Unajua tumetoka kuchukulia juzi hapa ya Wolper.
Ndio.
Lakini Wolper pamoja na Rich Mitindo.
Na Rich Mitindo.
Ukiangalia umri uliopo, tofauti ya umri kati ya Rich Mitindo pamoja na
Inawezekana ni nani tu. Inawezekana ni wanajikuta wameangukia kule. Inawezekana wasio wanapenda lakini wanajikuta wameshaangukia kwenye mahusiano kama hayo. Kwa sababu ukiangalia AUNTEZEKIEL, Mose Iyobo alikuwa anamzidi umri.
Umri.
Kusa pia amemzidi umri. Kwa hiyo anajikuta labda yeye nyota yake kwa vijana wadogo dogo.
Sasa unakuta bwana mambo haya.
Angalia pia Wolper, Harmonize alikuwa anamzidi umri. Diamond wenda ndo anamzidi eh? Ka Diamond kale kakubwa.
Diamond kadogo.
Kadogo kwa Wolper.
Probably anaweza
Hamna bana, hamna bana, hamna bana.
Eh? Ka Diamond kakubwa kale.
Diamond unajua ana miaka 30, amezaliwa 82, sasa hivi 31.
31 sasa hivi.
Uongo?
89.
89, yeah, of course, yeah, 89. Kwa hiyo sasa hivi atakuwa na miaka 31.
31.
Sasa Wolper.
Wolper ana ngapi?
Wolper 30 na kitu, yule ni mkubwa kwa Diamond.
Wolper ni mkubwa bana.
Angalia mnali Harmonize alikuwa mdogo kwa Diamond. Kwa maana yake unaweza kuona sometime pia unaweza kukuta tu nyota zao. Vijana pia sisi tunatamaa sana na madada zetu.
Unashindwa kutafuta mwanamke wako. Yeah, so tamaa.
Mambo
Unaona kwamba bwana, mimi nilikuwa toka nimekuwa mdogo natamani niwe si kadogo janja kalisemaga hivyo kwamba mimi kipindi nilikuwa mdogo nilikuwa natamani sana nitoke na ile. Kwa hiyo nakuta ni tamaa tu zile na dada zetu.
yaani tangu ukiwa mdogo
Unajua Tanzania tu mastaa hawa bwana, vijana wengi wamekuwa wanawaona.
Yeye anatamani
Kwa hiyo mtu unakuwa uko mdogo unakuwa unatamani cheka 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 AUNTEZEKIEL kazuri.
siku moja siku nikikua
Nikipata moto. Kwa hiyo ukija kupata nafasi unajikuta umeshaangukia kule.
unaitumia
Huyu hapa anasema kwamba tuwape miezi mingapi hawa wachawi wa Insta hao.
Kwamba mtaachana tu.
Utaachana.
Of course, maana ni kwenye takwimu zilizopo mpaka dakika hii, ndoa ambayo imefungwa kwa mini ya mastaa, mastaa ambao ni wakubwa. Ndoa, unajua kuna kuwa na mahusiano kama hivi, alafu na kuna ndoa kama hii ambacho amekifanya hapa AUNTEZEKIEL, kama kikiwa ni kweli ni ndoa kabisa imefungwa, nadhani sisi tutakuwa ndo ndoa pekee halali ya kwanza kwa ma celebrity, kwa maana ya mastaa kufungwa
Ndio. Ndio.
Wewe hamna, sina li.
ndoa halali. Ya
Si hata kuna nani aliolewa.
Nali achana na huyo.
yeah,
Hao
Kuna shishi hapa ameolewa ndoa halali.
olewa.
Unaona? Wapo watu.
na yule kameramani wake ilikuwa ndoa halali.
Ndoa halali kabisa, wamefunga ndoa kabisa ya Kiislamu.
Halali kabisa.
Unajua ndoa za dini ya wenzetu Waislamu, si aga sometimes wanaweza kafanya kubwa au akafanya ndogo.
Wao wenyewe na
Wenyewe wanaamua. Yani aga wako fast, unajua kama nanili Sulimona nanili huyu Esima. Aliolewa mara ya kwanza ndoa ya kawaida. Yani ilikuwa ni kitu, yani ile ndoa kama ndoa ilikuwa ni kitu cha kawaida. Ile sherehe ndio ilikuja kuwa kubwa, lakini ndoa huku kuhalalishana ilikuwa ni kitu cha watu watano sita basi.
kubwa basi.
Ndo kilivyofanyika hata kwa nanili kwa Shilole. Shilole tukuja kuona tu mavazi huko kwenye nanili kwenye shela na nini amemaliza tayari.
Halali.
Sasa na ndoa pia nani mama Dangote pamoja na Uncle Shamte. Yani ni ndogo ndogo lakini ni halali.
Tujaona
Sasa kwenye kudumu, je, kuna ambayo imeshadumu ikapata matunda?
Mama Dangote na nani?
Wamedumu wao.
Sasa mbona chap chap umize kichwa? Umize kichwa.
Wamedumu.
Kudumu bado muda tunahesabia.
Au unataka uhesabu ambazo
We miaka we, wale wazazi wanakwambia nani Uncle Shamte amekuja kwa Mama Dangote, amekuta barua ya Wema. Amekuta barua, yani Wema ndo anataka kupelekewa barua na Diamond. Maana yake ilikuwa mwaka gani? Pigia je kuanzia huo mwaka mpaka leo. Yani amekuja Zari hayupo pale. Amekuja amekuta barua ya Wema ndo inataka kupelekwa kule kwao Wema. Pigia ilikuwa ni mwaka gani? Hatujui barua iliandikwa mwaka gani. Je, kama ni mwaka 2012?
hivi kumbe walikuwa wanataka kumoa kumbe.
Aliandika. Yani si ndo Wema kanajivunia hicho kitu.
Kwamba pekee mtu pekee ambaye alikuwa
Kanasema pekee ambaye aliandikiwa barua ya posa na Diamond, hakuna mwanamke mwingine ambaye alishawahi kufanya hicho kitu. Kwa maana yake ukipiga hata tuseme 2013 mpaka leo 2000 na inaelekea 22. Uone hapa bado tu unatafuta kudumu. Hao wameshazeeshana. Kwa hiyo mastaa wanadumu bwana.
Kitambo sana yani, of course wamekaa, unajua
Wanadumu. Vijana ndo hatudumu kwa sababu ya tamaa.
mambo ni mengi.
Tamaa nyingi.
Shamra shamra, ukipita huku umekutana na mtu mwingine na nini na nini, inakuwa ni lazima, unajua tena.
Inakuwa ni shida. Kweli.
Sasa